My life is in danger. My body organs are being sold by my boss. Walitaka kunieka kwa taxi, waseme nilikuja home kitambo, then we reverse it back. Wakataka kusema walinirusha nje, polisi wakanishika bila abaya. I reported all these matters to the office. Now, after reporting all, madam send his husband kwa my room akuje a record video aseme alinipata na bwana yake. Still I reported the matter back to the office. This is what has not happened because of my body organs. My life is at risk. Please, tafadhali, just save my life. I need any help. Nilikuja huku na agency ya Ebenezer Nisi. Ebenezer Nisi agency and Motion Khalifa ni ya huku. Ebenezer Nisi ni ya Kenya, Motion ni ya Saudi Arabia.
Oh my God guys, huyu msichana mwenye mnaona hapa si amenini, ameenda wanataka kumtoa kafara, hmm? Lakini guys, mimi huwa nashinda hizi stori zenu zinakuanga za ukweli ama ni za hata lakini wasichana wanatoleangwa kidney sana sana. Wasichana huwa wanatolewa kidney Saudi Arabia, especially in Saudi Arabia. Ni ukweli guys, ni ukweli, unapelekwa hospitali, wewe sio mgonjwa, kumbe hujui hawa watu wako na mission ya kukutoa kidney. Hiyo nayo ni ukweli. Mimi hata wanikujia hapa nitasema ni ukweli. Kuna Waarabu wanatoanga wafanyikazi kidney. Unaweza pata kwa hiyo familia yenye ulienda kuna mtu anakuanga na shida ya kidney. Imagine they don't even care about wafanyikazi, wanawatoa kidney. Imagine wanawapeleka hospitali, si hata video nawaekeanga hapa video zenye ni video. Sorry. Mnajionea mtu akitolewa kidney. Hmm? So guys please, kama uko Saudi Arabia, usikubali kwenda hospitali kama wewe sio mgonjwa. Na if at all it happen, uambiwe ufanyiwe operation. Waambie unataka kufanyiwa operation Kenya. Hata afadhali ukuje hapa uniambie tukuchangishie ticket ukuje Kenya ufanyiwe operation zako Kenya. Lakini kufanyiwa operation ati Saudi Arabia, my friend, fear Waarabu. Utafanyiwa mlionanga yule msichana anaitwa Nakida wa nini wa Uganda, alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia hapo Jeddah. Si alitolewa kidney mpaka akaparalyze. Eh? Unaenda hospitali kufanya nini na wewe sio mgonjwa? Plus kama wewe ni mgonjwa kabisa, mbona wasikupandishe ndege ukatibiwe kwenu Kenya? Kama sio hivyo wakuitie mtu close, mtu mwenye atakuwa analala na wewe hapo 24/7. Mtu wasaidi yenu sio wasaidi yao. These Arab, they are becoming animals, man. Hmm? Na wewe kama unaona maisha yako iko hatarini na uko Saudi Arabia, please. Hata afadhali ukemboi. This is the high time ukemboi. Kama unaona maisha yako, unaona the next minute you will be dead. Please, ninawaomba mkemboi. Unakemboi, unatoka hapo nje ya gate, unapatikana na watu, unawaambia wakupeleke nini police station. Wakikupeleka police station, ukienda huko, we ambia wakiita wakihappen kuita Waarabu wako, juu maybe kuna wenye wanasemanga mimi sita nini sitasema boss wangu. Wakienda kukuchukua hizo ma fingerprints wataona boss wako. So guys, boss wako wakikuja hapo police station, sema urudi. Nyinyi mnanikoseanga sana. Wakati ambao umetesekea kwa nyumba, unachapwa, unanyimwa chakula, unanyimwa salary, unapata kanafasi unakemboi. Ukikemboi unaenda unasaidiwa na mapolisi, wanaita boss wako, wana solve, unarudi kwa hiyo nyumba, eh? Na unarudi aje kwa hiyo nyumba na ulikuwa unaona flag nini red flag surely. Wakenya pia nyinyi mnanikoseanga sana. Nyumba kama umeona iko na nini, iko na red flag, usirudi hapo. Hata afadhali uende police station uambie polisi, polisi, mimi nimeinua mikono hivi, afadhali nyinyi munishoot nikufia hapa kuliko kwenda kutesekea kwa ile nyumba nimeteseka, eh? By the way, mimi niko Kenya as you can see, saa hii na take breakfast. Hizi ni mandazi, mimi na kukula na kulanga. Hii ni miogo pia, eh? Kukula chakula ya Kenya huku, hii ni muogo nimeipika saa hii asubuhi. Hmm? Na hii ni mandazi na hii ni mayai. Hmm? Hai, huku Kenya nako tumebarikiwa.
Mwambie Waarabu tumebarikiwa, wasituone hivyo. Ukitaka kukula maandazi, ukitaka kukula mawote, unakula tu, unakula tu. Kama ni mapacha unataka, unakula tu miogo, unakula tu miogo. Ukitaka matriplet unakula tu miogo, kwani iko nini? Unakula tu arrow roots. Unakula sweet potatoes. Ukikaakaa tu hivi, eh? Ai, Kenya tumebarikiwa. Kwani Waarabu wanatuonanga aje?
I need help, guys. I just need help. My life is at a very risk. Nikuja Saudi Arabia na agency ya Ebenezanisi na Motion Khalif. So, nimebakisha only 8 months nirudi nyumbani. But my body organs are being sold by my boss. My life is at risk. Walitaka kuniweka kwa taxi, waseme nirudi home kitambo. Then wa record video, watume Kenya waseme nikuja home kitambo, then wa reverse it back. Nikareport the matter. Wakataka kusema walinirusha nje, nikashikwa na polisi bila abaya. Nikareport still the matter. Now, madam anatuma bwanake akuje kwa room, aseme alinipata na bwana yake bila abaya. Aseme alinipata na bwana yake kwa room, a record video, a forward. And now still bado wanataka kusema ati nilirukwa na kichwa nikatoroka nje. Sijui, hizi zote zina happen just because of my body organs. My life is at risk. Tafadhali nahitaji msaada before anything bad happens to me. I'm recording this video before anything bad happens to me. Msave life yangu.
Waarabu wanatuonanga aje? Wasituone kidogo hivyo. Sisi hatutoi vitu kwa mafriji, tunatoa vitu kwa shamba direct hapa Kenya. Kenya tu we are blessed, man. Wasikuwa wanatuona hivyo. Alafu guys, kitu ingine nilikuwa nawaelezea story za nini Kukemboi. Kama unaona maisha yako iko hatarini, enda ukatalie polisi. Kama maybe hautapata polisi iko karibu, enda to your nearest mosque, uwaambie huko Saudi Arabia na hizi unaona Saudi Arabia na Iraq na Lebanon kuna kuanga na hizi shida sana. Imagine sijawahi sikia shida Bahrain. Eh? Sijui ni kwa nini, lakini Saudi Arabia mara ametolewa kidney, mara amekatazwa salary yake, mara amerepiwa, mara sijui nini. Ai, Waarabu wa Saudi Arabia. Na imagine Saudi Arabia ndio kuna Maka, ndio kuna inaitangwa Medina ama ni Madina, sijui wherever. The biggest mosque in the world. Alafu unaona wakitesa watu hivyo. Hao watu wanaombanga mara tano kwa siku. Hao watu wanaombanga mara tano kwa siku. Na unaonanga watu wengine, imagine, wanakataza wafanyikazi chakula. Chakula yenye utakula alafu uende kwa choo. Like seriously guys? Hao watu wanaomba mara tano kwa siku. Unaona mtu amefanya kazi karibu mwaka mzima akiitisha salary, imagine apewi. Huyo mtu anashinda tu kulia, anashinda tu kulia. What is that guys? Na unaona tu Mwarabu akiomba mara tano, unaona akifanya hivi. Ati ni kuomba. Lakini Waarabu Mungu anawaona tu. Mungu anawaona kama hiyo ni mateso yenye huwa mnatesa Wakenya wetu. Mungu anawaona tu. Itakuwaje utakaa hapo bila kupea mfanyi wako salary? Eh? Itakuwaje? Anyway, guys, let me know what you think about it at the comment section. Now, please, guys, in case you have not joined our family, we urge you to join our family by subscribing, sharing, and don't forget to turn on the notification bell. Guys, I wish you all the best and please pray. Unaona vile TikTok ni rafiki yako, fanya Bible, maombi ikue kama hivyo. Kuomba kila saa, ukitoka kwa nyumba unaomba, ukienda kulala unaomba, eh? Ukikaakaa tu hivi unaomba. Pray all the times.
Pray and read your Bible please guys. Hizo vitu ndio silaha zenu wakati ambao mko huko katika nchi za Uarabuni. Na sio kila saa ukitoka Kenya unaambia watu wako, "Oh, mimi naenda kufanya kazi majuu, oh my God, I will be happy." No, let it be your secret. Let the action speaks than your words. Okay? So guys, mimi nawapenda sana na nitazidi kuwapenda. Bye bye. Please subscribe. Let me know what you think about it, guys.